Asante Bwana kwa ajili ya mchana wa leo, na asante kwa ajili ya tendo kuu hili Bwana ambalo tunakwenda kubariki watoto. Mungu, ninaomba Roho yako Mtakatifu akae pamoja nasi, uwepo wako na nguvu zako Mungu zikaonekane. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Naomba tufungue kitabu cha Luka 18 pale. 18.
Luka 18 mstari wa 15 mpaka 17, Biblia inasema, wakamletea na watoto wachanga ili awaguse, lakini wanafunzi walipoona waliwakemea. Bali Yesu akawaita waje kwake, akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao.
Amen, amen. Hawa wanafunzi walikuwa ni Yesu katika huduma yake alikuwa anafanya kwa habari ya watoto wa mama, walienda na watoto wachanga, wakaenda na watoto wadogo kwa Yesu ili awaguse, Biblia ndio ilivyosema. Lakini wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamlinda Yesu, walikuwa wanamlinda sana. Ndio maana hata yule mama alipokuwa akisema siku ile kwamba kuna mtu amenishika, nguvu zimenitoka, Petro akawa anatatanika, akasema hapana, maana alijua wao wanalinda, walikuwa wanalinda, wanamwangalia mtu asisogee. Sasa wakasogea wamama na watoto wakawakemea. Yesu akasema msifanye namna hiyo, muache waje kwangu, yani waache watoto wadogo wasogee kwa Yesu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Watoto wadogo hawana hatia. Watoto wadogo, hebu soma ule mstari Yohana, samahani, tumalizie hapo Mathayo 18 mstari wa kwanza na wa tatu. Mathayo.
Mathayo 18 mstari wa kwanza na wa tatu, Biblia inasema, saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Amen. Ndiyo.
Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Amen. Akasema msipoongoka kama watoto wadogo hawa, maana yake hamtaingia kamwe. Maana mtoto hana kitu moyoni, hana kitu cha kuweka wala kufanya nini. Kwa hiyo mtoto, ndio maana Yesu akasema waache watoto wadogo kama hawa, ufalme wa mbinguni ni wao, hawana hila, hawana kosa lolote. Wanafunzi wakashangaa. Kulikuwa kuna desturi, kuna hali watu wanasema mtoto ana dhambi ya asili. Hapana. Ndio maana mkubwa kwetu sisi anapokuwa amekuwa, ndipo huyu anatakiwa aamini sasa kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Baada ya hapo sasa ndipo anabatizwa. Biblia imeandikwa aaminie na kubatizwa. Haisemi kama vile wanapofanya wengine wanabatiza mtoto mdogo. Haisemi abatizwaye na kuamini. Hapo mnageuza neno. Inasema aaminie, anaamini kwanza, baada ya hapo anafanya nini? Anabatizwa. Lakini kwa mtoto Yesu anasema walimsogeza ili awaguse, awabariki. Maana yake wakue hivyo, waendelee hivyo, na Mungu anakuwa pamoja nao, anawabariki. Amen. Watumishi wa Mungu, siku ya leo tuko mbele hapa kwa ajili ya watoto hawa, tunawakabidhi mikononi mwa Mungu sasa, kwamba Mungu aweze kuwabariki, Yesu Kristo aweze kuwabariki, kuwagusa, awabariki, awalinde katika maisha yao na kuwatunza. Amen.
Amen.
Basi niombe watumishi tusimame, na niombe watumishi hapo tusimame. Tusimame sasa, tutakwenda kwa mtoto, tutakwenda kuomba mtoto huyu wote mtumishi. Aha, amen. Anaitwa nani? Daudi Darbis. Amen. Darbis tunamkabidhi mikononi mwa Yesu Kristo aliye hai. Baba Mungu wa rehema, Mungu wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, namleta mikononi mwako mtoto huyu Mungu Darbis mchana wa leo Bwana, sawasawa neno lako, maana ulisema waache watoto wadogo kama hawa waje kwangu, hawana hatia hawa, nasi tunawaleta mikononi mwako Bwana. Zidi kumlinda, mtakase Bwana kwa damu yako Yesu, namuweka Bwana mikononi mwako, naomba mlinde, umtunze, neema yako iwe pamoja naye, umponye na magonjwa ya kuambukiza, mponye na laana zote za adui zikashindwe, neema yako Mungu ikawe juu ya mtoto huyu. Baba, tunamweka mikononi mwako sasa, tukisihi Bwana ukambariki na kumlinda na kumtunza, maziwa anayonyonya pia ukayalinde, laana zote Mungu zikashindwe kwa mtoto huyu. Ninaomba ulinzi wako na baraka zako ni katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Natania tunamweka mikononi mwa Yesu Kristo aliye hai. Baba Katika jina la Yesu namleta mtoto huyu Natania mchana wa leo sawa sawa na neno lako mikononi mwako Yesu. Baba, mlinde, mtunze, bariki mtoto huyu. Baba, ninaomba neema yako kwa ajili yake. Neema yako Mungu ikamfunike na nguvu zako Bwana zikae pamoja naye. Katika jina la Yesu nakemea roho zote za adui juu ya mtoto huyu. Tunakemea roho za magonjwa, tunakemea laana zote za adui zikashindwe. Baba, tunaomba neema yako hata kwa ajili ya wazazi wake wanayemlea, naomba ukawalinde na kuwatunza. Neema yako Mungu ikae pamoja naye. Baba, tunamkabidhi mtoto huyu Natania mikononi mwako. Baba, mlinde na kumtunza, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu naomba. Amen. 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 Shalom. Tunakukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo aliye hai. Baba, sawa sawa na neno lako Yesu Kristo aliye hai, umesema watoto wadogo tuwaache waje kwako, nasi tunamleta mikononi mwako sasa Bwana Mungu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Baba, tunaomba sasa ukamlinde na kumtunza, ukambariki. Mungu wa mbinguni, neema yako ikae pamoja na mtoto huyu, baraka zako Mungu zikae pamoja naye, ukamlinde na magonjwa, mlinde na mapepo na maroho ya kuzimu yakashindwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, tunamkabidhi mikononi mwako sasa, tukisihi neema yako juu yake, tukisihi nguvu zako juu ya mtoto huyu. Baba, mlinde na kumtunza, damu yako Yesu ikamfunike. Baba, naweka na maziwa anayonyonya, wazazi wake pia ukawalinde katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na si neema yako na nguvu zako juu yake Bwana Mungu wa majeshi, tunamkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen. Mtoto ana furaha, anacheka kweli kweli. Amen. Huyu. Amen. Annabel. Tunakukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo aliye hai. Baba, ukamlinde na kumtunza mtoto huyu. Baba, ukambariki katika maisha yake yote. Tunamweka mikononi mwako Yesu Kristo aliye hai. Baba, mlinde, neema yako na nguvu zako ziwe pamoja naye. Damu yako Yesu ikamfunike, uwepo wako Bwana ukae pamoja naye katika jina la Yesu. Tunakemea ila zote za adui juu yake, mipango ya kuzimu na maroho yote machafu yakashindwe, mikataba yote ya giza ikakose nafasi ya mtoto huyu kwa jina la Yesu. Ukamuongeze ufahamu wake na kumlinda Bwana kuwe sawasawa Mungu katika neema yako. Baba, tunaweka na wazazi wake mikononi mwako, neema yako ikae pamoja nao Mungu, akaweze kumlea na kumtunza, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, tunaleta mtoto huyu mikononi mwako. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Basi tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya tendo hili. Mungu awabariki.